Unda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, CUF, Chadema, NLD pamoja na NCCR Mageuzi vimeingia makubaliano yatakayowezesha kupata wagombea uongozi kupitia umoja huo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu katika ngazi ya madiwani. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kutia saini makubaliano hayo jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Magdalena Sakaya amesema lengo la makubaliano hayo ni kuhakikisha kuwa vyama vilivyopo ndani ya UKAWA vinafanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Katika kuachiana nafasi za kugombea udiwani katika kata, msisitizo uwe ni kuhakikisha anayeachiwa nafasi hiyo awe na uwezo wa kushinda.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika amesema viongozi mbalimbali vya UKAWA kwenye kata mbalimbali hapa nchini wameombwa kuheshimu makubaliano hayo ili kuimarisha umoja wao.
Na tunawaomba wanahabari, pindi baada ya kuyasaini, mkipata nakala za makubaliano haya, mtumie njia mbalimbali za upashanaji habari, iwe ni magazeti, iwe ni vyombo vya kielektroniki, iwe ni teknolojia ya habari ya kisasa kupitia new media. Jambo hili ni haraka, siku ni chache, mwongozo huu usambae na sisi unaendelea kusambaa vile vile kwa njia zetu za mawasiliano ya ndani.
Kwa upande wao, kaimu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi George Kahangwa pamoja na Tozi Mahangwa ambaye ni katibu mkuu wa NLD wamesema wameridhia makubaliano hayo na wanaamini kupitia waraka huo huenda umoja huo ukaiongoza serikali ya Tanzania.
Hii ni hatua muhimu sana. Nchi mbalimbali, vyama mbalimbali, mashirika mbalimbali, mataifa mbalimbali yamekuwa yakifikia makubaliano. Hiyo huwa ni hatua muhimu sana.
Lakini kwa sababu tulisimama kwa ajili ya wananchi, tukaendelea kutengeneza mshikamano. Tukaja sasa ushirikiano katika chaguzi, tukawa na kamati zetu,